Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Na si unajua tena nipo naye Lon Jon live kwenye show. Yako mengi sana ya kuweza kusikia, mengi ya kufahamu na ngoma yake mpya kuweza kuisikiliza. So inakuwaje mtu wangu Lon Jon?
Poa, mambo vipi?
Yaani kila kitu shwari. Kwanza nikuulize umekuwa pande za wapi, umekuwa ukifanya nini yani?
I've been locked in the studio. Nimekuwa tu nikirecord, doing what I do best. Yeah.
Alright, kurekodi muziki mzuri wa hip hop.
Si ndio?
Alright, kazi yako ambayo imetoka labda ukizungumzia hiyo kazi ambayo imetoka unaweza ukaizungumziaje? Unaweza kusema imefanyaje tangu itoe?
I decided to do something very different. I used a very different beat where most people are not used of me doing. So I featured Kid Kora, known as Kid K, from the Consul. Na yeye ndo akani bless na beat. And I decided to do something more Kenyan side and just put my lyrics on that. So wimbo yenyewe inaitwa December.
December.
Yeah.
Alright, so kuna leo tutakuwa tunatambulisha kazi yako mpya ambayo bila shaka najua kwamba itakuwa inaweka watu sawa.
Kweli.
Unajua tena kwenye round ya pili kile ambacho tunafanya kwenye show ya Mambo Mseto ni kuhakikisha kwamba tunakupatia muziki leo ikiwa ni siku ya Jumanne tunafanya kitu tofauti kwamba tunaangazia zaidi muziki wa hip hop mazee. Kwa sababu muziki wa hip hop yani kwa kitambo kwa muda wa zamani zamani walikuwa wanachukulia kwamba ukizungumza kuhusu hip hop wanachukulia kwamba ni kama uhuni na vitu kama hivyo. Wana associate hip hop na vitu vibaya, but hip hop ni muziki wa kuelimisha, ni unaburudisha, unahamasisha, unafahamisha. Unajua eh?
True.
Ishaitokea kwako labda ukapata mtu yani ama mtu anakuzungumzia kitu ambacho sio cha sawa ama akiwa na dhana tofauti na vile ambavyo unaielewa hip hop kwako binafsi?
And yeah, it always happens where unakuta mnaongea alafu someone is always talking about, yeah, this type of music that is not appeal to us Africans, si mziki poa, you guys just talk about money, sex, women. Na in the end of the day, we're talking about life experiences. We're talking about the things that we know. Kwa hivyo, it's almost like you're disrespecting me by telling me I don't know what I'm speaking about.
Yeah.
And hip hop is there to elevate, to be able to think about certain situations that us as young people are going through, and to put my mind on words.
Okay.
Yeah.
So doesn't it discourage you?
No, it doesn't. It actually makes me work harder. It makes me work way harder, just to prove a point.
Okay. Okay.
Yeah.
So how do you make your music more appealing? How do you make it appeal to all ages, all people, all the fans that you target?
I think if you always speak the truth in what it is that you do in your music, it'll always attract the people that you want it to attract. It's not going to be appealing to everybody. But if you attract the certain people that you want to attract, then you're doing something. So that's how I make my music.
All right. Na hapa katika Hip Hop Tuesday tunakuhakikishia tu kwamba muziki wa hip hop ni muziki mzuri, muziki mtamu, muziki ambao unafaa kuenziwa tokea enzi, mtu wangu. Ndio maana kila siku za wiki, mtu wangu, kuna vitu tofauti tofauti vinafanyika, lakini Tuesday inakuwa ni special. Leo tuko na Lon Jon na baadaye atakuwa anakuja kuizungumzia na kuiachia kazi yake mbichi, kazi yake mpya, kazi yake ambayo unajua kwamba itakuwa inatamba, inabamba. Anyway, tunasogeza kama kawa. Mshikaji wangu hapa ana believe kwamba one day dunia nzima itamuelewa. Na licha ya kwamba kuna baadhi ya watu labda sometimes unakuta kwamba wanawaambia kwamba huu muziki hauwezi kutugusa sisi wa Afrika, hajawahi kukata tamaa kwa sababu ana believe kwamba anafanya muziki mzuri na ujumbe utafika, utaeleweka. That's hip hop kama kawaida. Believe utaachieve ndoto zako, na Coca-Cola inakupatia billion reasons to believe. DJ Flash on the decks, sogeza madude alafu baadaye tutakuwa tunarudi tena kwa ajili ya kuweza kupatia burudani zaidi. Mambo Mseto na Lon Jon, ningependa uchukue nafasi kwanza kuizungumzia kazi yako mpya, the brand new song. Tell us about the song.
I was looking for that summertime feeling. December is around the corner, so it explains the title of the song called December.
Yeah.
And I was just trying to give that good vibe. I know a lot of guys have not heard something like this from me, so it's something new, something I'm experimenting with, and just see how the crowd reacts to this type of new sound.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo inaitwa December.
December.
Alright, so tutakuwa tunakwenda kusikiliza ngoma hiyo hapo mbichi kabisa.
Feels like December.
DJ Flash bila shaka kwenye mitambo, najua uko tayari kabisa kuweza kuidondosha. Atakuwa anaidondosha muda sio mrefu. Hii hapa ni ngoma ambayo inakuweka tayari kwa ajili ya msimu wa Disemba. Msimu wa Krismasi pia. Hii ngoma tuseme for example tukishavuka baada ya Disemba. Bado itakuwa inacheza. Do you think it's an all time?
Yeah, because it always that feeling.
There's always a December.
The feeling doesn't leave.
Hata kama ni Januari, wakati watu wameishiwa.
Hata kama ni January, selo uko dry kabisa kwa mfuko.
Unakumbuka Disemba ndio imenifanya nikakauka.
Si ndio?
Anyway, jiandae kuweza kupata hiyo flavor baadaye kidogo, mtu wangu, Mambo Mseto kama kawa. Round hii hapa ikiwa ni round ya pili, usiondoke. Mtu wangu, Disemba hiyo hapo imekuweka katika ile mood ya Disemba, na ukicheki yani tuko katika pilika za kuweza kujiandaa na Disemba. Hata iwe Januari, Februari, iwe hata katikati ya mwezi, lazima kutakuwa na Disemba yani, na kila mtu lazima awe na fikra za Disemba. Ndo kazi nzuri tu kutoka kwa msanii ambaye niko naye hapa, Lon Jon mazee. Ameizungumzia, ameitambulisha ngoma yake, na ndo kama hivyo ni wajibu wako kuweza kuipokea, kurequest kwenye Mambo Mseto, na bila shaka utakuwa unaicheki video Next week, video inadondoka.
Video inakuja next week.
Alright, so chukua nafasi kusema na mafans wako.
I just want to say thank you, asante sana for everybody who's been supporting me. Keep supporting, keep requesting. Na I'll just keep making good music. Nitakuwa na provide with good music and just keep changing up. Na yo, tell me what you think about the song. Let me know. Tweet, Facebook, WhatsApp, ile unaweza fanya, uniambie vile unafikiria.
That's what's up, mtu wangu.